Ya habari za mpira kuwa zinapotoshwa potoshwa sana. Je, serikali iko tayari sasa kwenye sekta hii ya michezo haswa kwa waandishi wa habari za michezo kuwapa mafunzo maalum mahususi kwa ajili ya kuripoti mashindano haya?
Mheshimiwa Waziri.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Kwanza nianze kwa kumpongeza Mheshimiwa Rashid Shangazi, mtu wa mpira kweli kweli, kwa ufuatiliaji wake wa mara kwa mara kuhakikisha tunafanya vizuri wakati tukielekea kwenye uandaaji wa mashindano haya AFCON 2027, lakini hali kadhalika CHAN 2024. Ni kweli serikali iko tayari kukutana na makundi yote ambayo Mheshimiwa mbunge ameyataja, na kwa kuonyesha kwamba serikali imedhamiria kweli kufanya hilo. Januari 15 mwaka huu tulianza kwa kufanya kongamano na wadau wa michezo kuelekea CHAN 2024 na AFCON 2025 iliyofanyika katika hoteli ya Johari Rotana Dar es Salaam, na tuliongozwa na Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati Daktari Doto Mashaka Biteko. Tutaendelea kukutana na makundi mbalimbali na kukaa nayo kuyaelimisha, lakini hali kadhalika kuyatengenezea utaratibu, ikiwamo utaratibu wa kuyatengenezea utambulisho maalum kama watoa huduma maalum wa mashindano haya ya CHAN 2024 na AFCON 2027. Makundi nayoyataja yamo pia makundi ambayo Mheshimiwa mbunge ameyataja akiwemo mamalishe na maafisa usafirishaji. Kwa hiyo itakuwa ni makundi, lakini hali kadhalika kwa mtu mmoja mmoja. Na kwenye swali lake la pili nilishawahi kujibu hapa, nafikiri nilimjibu yeye Mheshimiwa Shangazi kuhusiana na wachambuzi na aina ya uchambuzi wa mpira wa miguu ambao unafanyika kwenye nchi yetu. Serikali bado ina dhamira ya dhati kabisa ya kuhakikisha wachambuzi wetu wanapitia kozi japo fupi fupi kabla ya kukaa kwenye vyombo vya habari, viwe ni redio ama television. Najua ndugu zangu, marafiki zangu wachambuzi hawalipendi kulisikia jambo hili, lakini ni ukweli usiopingika kwamba hili linapaswa kufanywa kwa sababu liko kwa mujibu wa sheria ya huduma za habari mwaka 2016, kifungu cha 19 kifungu kidogo cha kwanza kikisomwa pamoja na kanuni zake za mwaka 2017, kanuni ya 17 kanuni ya pili A vinataja kabisa aina ya watu wanaotakiwa kukaa kwenye vyombo vya habari na vigezo ambavyo wanatakiwa kuwa navyo kabla ya kuruhusiwa kufanya hivyo. Kwa hiyo hili la kuwatengenezea utaratibu wa kuwapitisha kwenye kozi angalau fupi fupi kabla ya kuwaruhusu kukaa kwenye vyombo vya habari liko pale pale, na kwa minajili ya jambo hili tutawapitisha kwenye chuo chetu cha michezo cha Malya.